Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, leo ni Agosti 23 ya mwaka 2021. Niko katika viunga vya mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam kufuatilia shauri linalomhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe ambaye leo amefikishwa katika mahakama ya Kisutu, shauri hilo kuendelea kusikilizwa. Na hivi sasa bado kesi inaendelea, lakini tayari kuna mashitaka 6 ambayo yameshatolewa upande wa washtaki, hasa wakimtuhumu kwa makosa 6 akiwemo yeye pamoja na wenzake. Na miongoni mwa makosa ambayo tayari ameshatuhumiwa nayo mpaka hivi sasa ni pamoja na njama iliyopangwa ya kuweza kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Ole Sabaya. Na kwa maana hiyo miongoni mwa makosa hayo yameenda sambamba na Mbowe kudhamini fedha kiasi cha 600,000 kwa watu hasa katika kufanya ugaidi wa kulipua vituo vya mafuta. Mbali na Mbowe, wengine kwenye kesi hiyo ni waliokuwa walinzi wake ambaye ni Halfani Bwire Hassan, Adam Hassan Kasekwa na Mohamed Abdallah Lingwenya. Wamesomewa pia mashtaka hayo leo Agosti 23 ya mwaka 2021. Mshtakiwa wa pili ametuhumiwa kwa kumiliki bastola ambayo ina risasi 2. Mshtakiwa wa tatu anatuhumiwa kwa kumiliki sare za jeshi JWTZ pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Na kwa maana hiyo ni makosa hayo yanaendelea humo ndani mpaka hivi sasa. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, wakati huo kesi bado inaendelea mahakamani hivi sasa. Upande wa mashtaka katika kesi inayomkabili kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu umepanga kutumia mashahidi 24 na vielelezo vya maandishi 19. Ndivyo ambavyo kesi hiyo, na Mbowe na wenzake watatu ambao nimewataja hapo awali wamesomewa maelezo ya awali ya tuhuma zinazowakabili ya uhujumu uchumi na kupanga njama za ugaidi leo, ambapo kesi hiyo bado inaendelea kama ambavyo nimekujuza. Wakili wa serikali mwandamizi Nasoro Kubuga ameieleza mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Thomas Simba kwamba watatumia mashahidi 24 na vielelezo vya maandishi 19. Na mpaka hivi sasa bado kesi inaendelea na bado tuko hapa katika viunga vya mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam kuendelea kukujuza kila ambacho kinaendelea. Mimi ni Kelvin Nyorobi na tuko pamoja hapa mpaka pale shauri hili litakapositishwa kwa leo, na tutaendelea kukujuza. Endelea kuwa pamoja nasi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.